Above all powers, above all kings, above all nature and all created things, above all wisdom and all.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Tunapoendelea na kipindi chetu cha semina ambayo itachukua muda wa wiki moja na siku kadhaa, niwalike tuombe kabla ya kuendelea. Tuombe. Mwenyezi Mungu na Baba yetu uliye mbinguni, tunasema ni asante kwa baraka zako. Umekuwa nasi tokea asubuhi, mchana na saa huu ambao ni siku yako nyingine takatifu, jina lako lihimidiwe. Tunajikabidhi mikononi mwako tukiomba ukatubariki kwa maneno yako ambayo mtumishi wako ataenda kuyanena, yakaweze kuingia ndani ya moyo yetu na yakaweze kuenda sasa na mapenzi yako. Kwa ndivyo tunavyoomba tukiamini kuwa utatenda sasa na upendavyo wewe, katika jina lako Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Karibu.
Karibuni ndani kama mnaingia.
Tuambie wanapitia wapi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbona mnakuwa wazito kusema amina? Kuna mtu labda amekwazwa, amekasirishwa. Wangapi walikuwepo siku ya jana? Hakikisha hauishi kupata soksi na viatu. Haleluya.
Amen.
Maana kuna mtu anakuja leo, kesho haji. Anakuja kesho kutwa, kesho kutwa ile nyingine haji. Utaishia kupata soksi peke yake, alafu mwingine utabaki huko huko tupu, alafu haitapendeza. Sasa tuko katika kujifunza habari njema. Ni habari njema, lakini katika habari njema, kabla hatujaipata habari njema, lazima tujue kwamba zipo habari mbaya. Na katika vipindi vilivyopita tulikuwa tumeanza kutazama namna ambavyo Mungu aliiumba dunia vizuri. Na katika kuumba kwake maandiko matakatifu yanathibitisha kwamba alivyomaliza kuumba vitu vyote alivyoviumba vilikuwa vinaonekana kuwa ni vizuri au ni vyema. Ametengeneza mifumo mizuri ya maisha, yaani kuna wakati wa kupumzika, kuna wakati wa kufanya kazi, kuna wakati wa kula, alafu pia kuna wakati wa kufanyaje?
Om.
Wa kwenda washroom. Yaani kama tu unakula alafu washroom huendi, ni lazima uende hospitali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya ni mambo ya msingi na watu huwa hawayaelewi, lakini yana maana sana. Sasa jana tulikuwa tunaangalia utakatifu na chimbuko la dhambi, kwa sababu tumesema hii hali yote ya maisha tunayoiona ni kwa sababu ya dhambi. Jana tukaona kiumbe fulani ambacho Mungu alikiumba kwa ustadi mzuri sana, alikiumba vizuri, na ndani ya mwili wa huyu kiumbe aliweka vifaa vya muziki. Tukasema hata alivyokuwa akiimba, lakini alikuwa na uwezo wa kutoa sauti 12 kwa wakati mmoja. Huyu alikuwa anaitwa Lucifer. Jina Lucifer maana yake ni nyota ya asubuhi au mwana wa asubuhi, ndio maana yake. Na kwenye Biblia ya Kiswahili nadhani hilo jina Lucifer halipo, ila kwenye Biblia za Kiingereza nadhani hilo jina lipo. Sasa leo tunakwenda kujifunza utakatifu na chimbuko la dhambi sehemu ya pili. Jana tuliona kwamba yule malaika mkuu alivyoumbwa, aliumbwa kwa namna nzuri, na kwa sababu aliumbwa vizuri akaingiwa na kiburi, akaingiwa na wivu. Kuna watu wanasema ati kuna watu. Unajua sasa hivi kila mtu anaifanya Biblia kuwa ni sehemu ya biashara. Kwa hiyo kila mtu anazungumza kitu ambacho hakipo ili mradi watu wamshangae, alafu anapata wafuasi wengi. Unajua watu sasa hivi wanapenda kuambiwa vitu vya uongo uongo. Wanasema hivi eti kuna malaika wengine ni wakuu zaidi, kipindi hicho walikuwa ni wakuu zaidi kuliko shetani na walikuwa wana nguvu zaidi kuliko shetani.
Huu nao ni utapeli. Sikiliza nikwambie. Biblia inasema hivi, yaani huyu malaika aliumbwa kwa ajabu kiasi kwamba alikuwa na uwezo wa kusimama kwenye milima ya moto. Kwa nini malaika wengine hawakutajwa na hiyo sifa? Kwa ni malaika pekee. Alafu watu wanafikiri kwamba ati alikuwa tu ni mwanamuziki. Sikiliza, yule pia alikuwa ni komando wa vita. Kwa sababu Ufunuo anasema hivi, yule joka naye na malaika zake wakapigana na. Kwa yeye ndiye aliyekuwa kiongozi wa vita. Sasa unakuwaje kiongozi wa vita alafu kuna mtu ambaye amekuzidi uwezo kivita? Hebu leo tuangalie. Wakati vita imeendelea kule mbinguni, tulisema ni vita ya kimawazo, lakini mwisho wa siku ikatumika na nguvu. Baada, ukumbuke wakati huo huu uasi umefanyika, alafu ndio ulimwengu ukaumbwa. Halo?
Yes.
Kilichotangulia ni vita kwanza, alafu ulimwengu ukafanyaje? Ukaumbwa. Kwa hiyo wakati dunia inaumbwa tayari juu mbinguni kuna nini? Kuna mgogoro. Wangapi tuko pamoja? Asante. Sasa baada ya dunia kukamilika na ile vita tayari imefikia hatua, sasa shetani inabidi aondolewe mbinguni. Maana Mungu akasema hatuwezi kukaa na muasi sehemu moja. Tumetumia njia zote kumshawishi. Soma kitabu cha hiyo ameandika Ellen G. White, Pendo Lisilo Kifani, anasema malaika walitumika kwenda kufanya ushawishi kwamba kile ambacho unakifanya sio sahihi, unaidhalilisha mamlaka ya Mungu. Hivyo kwa sababu ya kutokutii kwake ilibidi wamuondoe. Kwa hiyo hapa ilitumika nguvu. Soma kitabu cha Ufunuo sura ya 12 na mstari ule wa 12.
Ufunuo 12 mstari wa 12 unasema, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu, mwenye ghadhabu nyingi,
Aha. Sawa.
akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Na ule mstari wa 13,
Ishia hapo kwanza. Wakati anatolewa mbinguni, Yohana anasema hivi, mbingu ikashangilia kwa sababu aliyekuwa analeta vurugu tayari ametupwa wapi? Chini. Alafu chini huku onyo linatoka, anasema ole wa nchi na bahari, kwa sababu yule mshitaki wenu ametupwa kwenu na ana ghadhabu nyingi, akiwa anajua ana muda mchache tu. Anajua kwamba kuna siku itakuwa ni mwisho wake. Kabla hatujaendelea, kwa nini Mungu alimwacha? Yaani Mungu si anajua mambo yanayofuata. Kwa nini amwache huyu kiumbe aje kuharibu tena? Sikiliza nikwambie. Madai ya shetani ilikuwa ni kwamba kuna uwezekano wa kuishi maisha bora zaidi pasipo kuwepo kwa sheria ya Mungu. Hilo lilikuwa dai la kwanza. Lakini kilichokuwa ndani ya moyo wake ni hali ya wivu. Hebu soma Mithali sura ya 8 mstari wa 22 mpaka 23. Wivu.
Mithali 8
22 23.
inasema, Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale.
Sawa. Ukisoma Mithali hiyo nzima kuanzia hiyo Mithali 8, inaonekana kuwa anayezungumzwa hapa ni Kristo. Anazungumza namna ambavyo alishughulika katika uumbaji. Anasema alikuwa ni furaha kwa Baba, lakini pia alikuwa ni fundi stadi. Yaani maana yake ni hivi, wakati Mungu anahangaika kuchora ramani, nisikilize, kama unataka kuwa injinia, usijisumbue akili yako. Kuna injinia wa kwanza ambaye anaweza kukuelekeza namna ya kuchora ramani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni Mungu mwenyewe. Yesu anasema wakati Mungu anatengeneza misingi ya ulimwengu, anachora zile ramani, mimi nilikuwepo. Wakati hata maji hayajatenganishwa kwamba haya hapa ipatikane bahari na hapo ipatikane nchi kavu, mimi nilikuwepo.
Amina.
Injinia wa kwanza Yesu Kristo pekee. Haleluya.
Amina.
Usihangaike, mimi sijui hesabu siwezi, physics siwezi. Kwa nini usiweze wakati kuna baba yako ni injinia wa kwanza? Yaani vitu vyote mnavyo, sijui daktari, sijui injinia, sijui mwanasheria, sijui Mungu ndiye wa kwanza.
Haleluya!
Amen.
Kwa nini mteseke? Sasa wakati haya yote Yesu anayafanya, shetani akawa anajitazama, mbona mimi nimeumbwa vizuri sana? Mbona mimi ninajua kuimba vizuri sana? Kwa nini niko hivi? Alafu ile heshima ambayo naamini nastahili kuipata siipate, naipata mtu mwingine. Hii ndiyo sababu ya shetani kuanguka. Mtu yoyote mwenye kiburi, mtu yoyote mwenye kujiona kwamba yeye ni bora kuliko mtu mwingine hatafanikiwa. Lichukue hili mwanafunzi, unapojiona kwamba wewe ni bora kuliko mtu mwingine, hakuna mafanikio mbele, hakuna mafanikio zaidi hapo. Naomba nikwambie hivi, utahisi unaonewa, yaani dunia nzima utahisi umeibeba kwenye mabega. Kwa jamaa akawa akijitazama, anaona mbona mimi ni bora sana, mimi nafaa na yaani nafaa hata natakiwa nishirikishwe hata kwenye kuumba pale. Kwa nini mimi sisujudiwi? Sikiliza nikwambie, wakati yani juzi niliwaambia baada ya ile mamlaka ya Mungu kwa cheo aliyekuwa anafuata ni Lucifer. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anasema kwamba kulikuwa kuna malaika mwingine mwenye nguvu zaidi kuliko Lucifer, huyo ni muongo. Na ndio maana leo nawaambia hivi, kule mbinguni hata hapa duniani hakuna yeyote anayemweza shetani isipokuwa Mungu pekee.
Amina.
Ndio maana leo tunataja jina la Yesu alafu mapepo yanafanyaje?
Ndiyo.
Yanakimbia. Yaani hakuna, sio wale wazee 24, sio wale wenye uhai wanne. Nakwambia hivi, hakuna yeyote mwenye uwezo wa kushindana na shetani isipokuwa Mungu peke yake.
Amina.
Sasa unajua Mungu ni wa upendo. Mungu alimuacha ili kwamba, kwanza, jambo la kwanza, Ellen White anasema hivi, aliacha ili ajaribu kujipima nguvu, uwezo alionao na mamlaka yake ya Mungu, yani mamlaka ya Mungu na hii mamlaka ambayo shetani sasa anaianzisha, vipimane nguvu, waone, viumbe vyote vishuhudie ni nani anayestahili kuwa mfalme wa sehemu zote. Nikisema sehemu zote mnanielewa eh?
Yeah.
Mungu ni trilioni, yani sijui hata nisemeje. Mlisema namba ya mwisho ni ngapi? Silionea? Zilionea. Okay, sasa hata hiyo zilionea ni ndogo. Anamiliki sayari ambazo Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo akataka apimane ubavu. Hebu ngoja tuone. Lakini tofauti na hivyo ni kuudhihirishia umma wa viumbe vyote kwamba anachokizungumzia shetani ni uongo. Lakini tofauti na hivyo, shetani pia alipewa muda wa kutubu. Kama asingepewa muda wa kutubu, tungesema, kuna mtu akauliza swali, mbona haikutafutwa damu ya kumuokoa shetani? Sikiliza nikwambie, shetani alikuwa ni mbeba nuru. Unajua maana ya nuru? Yaani zile sheria takatifu za Mungu, yeye ndiye aliyekuwa amezikumbatia. Kwa hiyo anamjua. Ndio maana mimi na tutajifunza. Kuna watu eti wanamuuliza mtu ana mapepo, anaongea na pepo, anamuuliza wewe unaitwa nani? Na maigizo yamejaa, wewe unaitwa nani? Si naitwa sijui nani hapo. Unataka nini? Unamuuliza shetani unataka nini? Akikwambia na anachokitaka utampa. Yaani unamuuliza shetani unataka nini? Akikwambia anachokitaka unaweza kumpa. Anamjua Mungu vizuri. Na sikiliza nikwambie, kwa habari ya ulimwengu huu shetani ana kila kitu. Kitu ambacho hana, hana uwezo wa kutumaliza wale tuliokuwa ndani ya Kristo.
Amina.
Yaani hiyo ichukue hivyo tu. Mambo mengine yote anaweza kufanya isipokuwa kumaliza watu waliokuwa ndani ya Kristo. Kuwamaliza vipi? Kuna sehemu Biblia inasema msimuogope mtu anayeua mwili, lakini anayeua nini?
Vyote viwili.
Shetani hana uwezo wa kuimaliza roho. Tutajifunza mbele. Sasa ole imeshatoka. Mungu anatoa onyo kwamba ole wa mbingu, ole wa dunia, kwa sababu yule mshtaki wenu ametupwa kwenu. Hili lilikuwa ni onyo. Sikiliza nikwambie, wakati Mungu anaiumba dunia alimwambia Adamu kwamba huu mti unaouona usiutumie, utakapoutumia hakika utakufa. Hebu tusome hilo fungu, ni Mwanzo sura ya 2 mstari wa 17.
Mwanzo 2:17 inasema, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Naam. Sawa. Aha. Ehe. Utakufa hakika. Hii ndio ilikuwa agizo la Mungu. Hii ni amri ya Mungu. Nisikilize, jana nilisema unapoacha kuwa mtii unafungua mlango wa dhambi. Agizo la Mungu ni kutokula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Mabaya.
Jamani, huu mti ni mti, eh? Mnanielewa vizuri eh?
Yes.
Ni mti kama miti mingine, yani kama maembe, maepo, manini mengine, mafenesi, mapera na mambo. Sio mambo ni mti kama mti, kwa sababu anasema matunda yote mnaweza kutumia, lakini mti huu, matunda ya mti huu msile. Kwa hiyo ni matunda kama matunda mengine. Maana kuna watu wanasema yule alikuwa tunda bwana, we Adamu alifosi. Shetani anakujaje? Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5, twende kwa haraka.
Nasema basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu.
Sawa. Asante.
Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani?
Aha. Aha. Hebu ishia hapo kwanza. Naomba urejee kwenye kauli ya Mungu kwamba matunda ya miti yote yatawafaa kwa ajili ya nini?
Chakula.
Chakula. Lakini mti wa ujuzi wa mema na mabaya msifanyaje?
Sio.
Msile. Mwamba yeye akaja akasema hivi, hivi Mungu ndo alivyowaambia kwamba msile matunda ya miti yote. Hapa ndo kuna shida, kutaka kujibizana. Yaani unajibizana na shetani, alafu ujibizani naye kwa maandiko, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kupitia jina la Yesu, unataka kushindana naye mwenyewe. Huyu mwanamke kilichomponza ni kutaka kumjibu shetani akiwa mwenyewe. Alikuwa anataka kusolve tatizo peke yake. Nisikilize wewe mwanafunzi uliyekaa hapa, mnaingia kwenye masomo, walimu wanawafundisha, mnapata muda wa kufanya discussion. Lakini naomba niwaambie pale kwenye kimbweta kuna mtu ambaye roho yake iko hivi, anataka afanye, yani kwa sababu yeye anajua, anataka asolve mwenyewe. Naomba niikemee hiyo tabia kwa jina la Yesu kuanzia sasa hivi ife.
Amen. Amen.
Kama hakuna ushirikiano, mambo yatakuwa magumu siku zote. Sasa yule mama akamwambia na shetani alikuwa ana tekniki nzuri sana. Alichokuwa anakitaka ni maongezi. Mama akaona amekosea. Mungu akusema kwamba tusile, sasa tusipokula tutaishije? Akataka kujibu. Hapa ndo shida inakuja. Wewe pepo, unaitwa nani? Naitwa Maimuna. Unataka nini? Alikwambia nataka damu. Haya, mpe. Na ndio maana naambia ni maigizo. Huwezi ukajibishana na shetani, huna maandiko, huna Roho Mtakatifu, huna jina la Yesu. Alafu kwa nini umuulize anataka nini? Yeye ana kila kitu. Kitu ambacho hawezi ni kumharibu mtu aliyejifunga katika Kristo. Mama akamwambia, Mungu akusema kwamba tusile. Tumeambiwa tuwe, lakini mti huu hapa. Akamwambia wewe bwana wewe. Shetani ana tabia ya kuchanganya uongo na ukweli, eh? Yaani kwenye ule ukweli ambao Mungu ameuweka anatia maneno mawili ni ya kweli, alafu mengine yote ni utapeli mtupu. Mungu aliwaambia hakika mtafanya nini?
Takufa.
Mtakufa. Hebu sasa, hebu soma Mwanzo 3:22.
Mwanzo 3 mstari wa 22 unasema, Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya.
Aha. Sawa. Sawa. Okay. Ukirejea kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza ule na ukienda mpaka wa 5, kuna sehemu shetani anawaambia Mungu anaogopa kwamba mtakapokula mtafanana.
Na yeye.
Hapa Mungu anasema hapa sasa watu wameshakula tunda. Jamani, nimesema wamekula nini?
Tunda.
Narudia tena, wamekula nini?
Tunda.
Tunda, sio yani sio ni tunda jamani, tunda. Wamekula tunda. Mungu anasema tazama watu hao, tazama mtu huyu amekuwa kama, yani sikiliza, ubongo wa mwanadamu uliumbwa hivi.
Sisi.
Alikuwa na uwezo wa kutafakari mambo mema peke yake. Kwa hiyo uwezo wake ulikuwa una uwezo wa kufikiri vizuri tu, vitu vizuri tu. Kilichoshindikana hapa ni namna ya kufanya uchaguzi.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu hakutuumba kama maroboti. Tuna uwezo wa kufanya maamuzi binafsi. Hata leo uliyekaa hapa unaweza kuokolewa kwa sababu ya maamuzi yako unayoyafanya.
Amen.
Watu wanasema sasa kama ni hivyo, kwa nini Mungu asingezuia? Wewe una uwezo wa kufanya uchaguzi. Amua, aidha umtii Mungu au umtii Ibilisi. Anasema hivi, ninaziweka njia mbili mbele yako, moja ya uzima na nyingine ya mauti, chagua. Wazazi wetu walichagua kuto kumtii Mungu, na katika kuto kumtii Mungu wakafungua mlango wa magonjwa, wakafungua mlango wa mauaji. Hapa ndipo zilipofunguliwa aina zote za dhambi, yani kwamba mwanaume na mwanaume kuoana ni sawa, yani hapa kwamba mwanamke na mwanamke kuoana ni sawa. Zikafunguliwa dhambi zote unazoziona leo. Kumuua mtu mwingine ni jambo la kawaida. Haya yote yalitokana na kutokutii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jaribu kuwaza kama Mungu angetuumba kama maroboti, kwamba ana press kwenye button fulani, alafu leo nenda shule, unaamka ti ti ti, anazima. Haya, rudi bwenini, unarudi ti. Hivi angekuwa maisha? Ngoja nikwambie, ametuumba na ubongo, uwezo mzuri wa kufikiri, uwezo mzuri wa kuchanganua mambo. Unaweza kufanya maamuzi sahihi leo. Tii. Katika utii kuna faida. Sikiliza, Kaini na mdogo wake anaitwa Habil, wote walikuwa ni watu sawa, eh?
Yes.
Walikuwa wanafanana kimuonekano, lakini ndani ya mioyo yao walikuwa wametofautiana. Na hapa kuna shida. Ndio maana wakati baada ya Kaini kumuua ndugu yake kwa sababu ya kutokutii kwake, Mungu anamuuliza, hivi kwani ukitenda vyema hautakubalika? Ukitii tu, ukitii. Sikiliza, neno kutii ni kukubali. Yaani unachoambiwa na Mungu, unachoambiwa na Mungu, Mungu hawezi kuambia ujinga. Unachoambiwa na Mungu ukitii, huwezi ukapokea mema. Lakini kama utafanya tofauti na hivyo, anasema dhambi iko mlangoni. Chukua hiyo point. Kuto kutii, kuna mlango unaufungua wa kuingiza dhambi nyingine. Bwana atusaidie sana,
Amina.
atupe nguvu ya kutii.
Amina.
Na kuna mambo huwa tunaweza kuwa tunaona ni ya kawaida. Mimi sasa hapa naongea kama mlezi kule bwenini kule, yaani kuna swala unaweza kuona hili ni dogo tu, lakini likakuharibia maisha miaka yako yote. Yaani kufanya, kwa mfano, unaona kabisa hivi viatu ninavyovichukua sio vya kwangu, ninaiba, na sheria inasema usifanye nini?
Usiibe.
Usiibe. Leo huenda usione madhara, lakini baada ya miaka miwili mitatu utakuja kuona madhara yake. Alafu jambo la ajabu, huwa watu hawakumbuki. Ngoja nikwambie, unaweza ukafanya kitu cha hovyo leo, lakini matokeo yake ni baada ya miaka 10 ijayo akusaidie Roho Mtakatifu kukumbuka kwamba kuna dhambi ulifanya. Na katika vitu ambavyo Mungu hataki kuviingilia ni matokeo ya makosa ambayo tunafanya. Kwa hiyo mwisho wa somo hili ni kwamba yote yanayotokea leo ni kwa sababu ya kutokutii. Laiti kama yule mama na yule baba wangeheshimu kile ambacho Mungu amesema, huenda leo tungekuwa tunaishi kama tuko mbinguni. Bado tunaweza tukaishi maisha bora kwa sababu ya utii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amua kutii leo, alafu Mungu atakuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi tusimame. Ndani ya moyo wako Unajua ni aina gani ya dhambi ambayo unaifanya ambayo dhambi hiyo ni kutokutii? Dhambi yoyote ni kutokutii. Ni dhambi yote unayoifanya ni kutokutii, ni kuufungua mlango wa dhambi nyingine. Masaa haya wakati tunapokwenda kuomba, mwambie Mungu akusaidie kuhusu dhambi hiyo ili upate nafasi ya kutii, Mungu akuokoe. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya fadhili zako. Umetupatia tena fursa nyingine siku ya leo kwa ajili ya kulitafakari neno lako. Tumeona namna ambavyo maisha yamekuwa magumu na dhambi zingine zikaingia, lakini ni kwa sababu ya kutokulitii neno lako. Tufundishe namna ya kukutii, lakini ukijua ya kwamba kwa nguvu zetu na akili zetu hatuwezi. Tunamhitaji sana Roho Mtakatifu akae katika maisha yetu. Tunalihitaji sana neno lako likae katika mioyo yetu na akili zetu, ili likatuongoze kutembea sawasawa na mapenzi yako. Wanafunzi hawa wanapokuwa wanakuita katika masomo yao, katika tabia zao, katika vitu ambavyo vinakuwa ni vigumu katika maisha yao, Bwana ukawaitikie sawasawa na mapenzi yako. Dhambi zote ambazo kila mmoja ameitaja katika moyo wake, Kristo ninakusihi kwa sababu ya gharama pale msalabani ukaiondoe, alafu mpatie nguvu ya kuishi maisha matakatifu. Bariki shule hii, bariki uongozi wa shule, kila mmoja katika majukumu yake, mwanafunzi, mwalimu, mwalimu mkuu na wafanyakazi wengine. Bariki kila wanachokifanya ili jina lako likapate kutukuzwa. Tunakushukuru kwa sababu ya uhuru wa kuabudu. Tunakushukuru kwa sababu ya nguvu ambayo unatupatia kila siku. Tumeomba haya yote tukiamini ya kwamba utatenda sawa sana mapenzi yako, ni kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Bwana awabariki sana.
Amina.